Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kumjibu bwana mkubwa Mwijaku. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na madada Zuchu bana kurudisha mahusiano yao siku ya jana. Na ikumbuke ya kwamba bwana mkubwa Baba Levo ni miongoni mwa machao ambao wanamuongelea vibaya sana bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya raha bana kurudiana siku ya jana, ndugu yetu Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram bana aliachia caption ambayo imeibua hisia kubwa sana kuzungumza kusema kwamba Diamondplatnumz bana kuna kitu ambacho anakitumia kumfanya mwanadada Zuchu ili asiachane naye, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimloga mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda. Na bwana mkubwa Mwijaku amesema kwamba itafikia tu wakati Zuchu atastuka, na endapo kama Zuchu atastuka ndio itakuwa mwisho wa Wasafi, kwa maana kwamba hivi sasa Wasafi inategemea uwepo wa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba wasanii wote pale Wasafi wamekuwa upepo wao umeisha, kwa maana kwamba Mbosso Khan sio yule wa zamani, kwa maana kwamba bwana mkubwa hapa namzungumzia Lavalava sio kama yule wa zamani, na bwana mkubwa D-Voice ambaye amesajiliwa siku kadhaa zilizopita ndo kabisa mashabiki wamekuwa hawamtaki sasa, na hata yeye mwenyewe Mwambino, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa upepo wake umekata. Kila ngoma ambazo anaachia amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu kubwa sana kutafuta mashabiki ili waendelee kuzifuatilia ngoma zake, na amekuwa ni mtu ambaye akiwalipa mpaka pesa hao mashabiki ili waweze kumpromote hizi ngoma zake. Lakini ukweli ni kwamba hivi sasa Diamond, kwa maana kwamba Mwambino, amekuwa akipotea sana kwenye swala zima la muziki, kwa maana kwamba kazi ambazo anafanya hivi sasa anategemea kiki yake na Zuchu, na ndio maana ameamua kutumia ndumba kumloga mwanadada Zuchu ili aendelee kuwa naye ili waweze kutengeneza hizi rumors ambazo yeye anajipatia umaarufu na pesa, lakini vile vile amekuwa akiongeza fan base kwenye industry yake ya muziki bwana. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram kumchana makavu bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya kurudisha mahusiano yake na Zuchu, na kusema kwamba amekuwa akitumia ushirikina ili kumloga Zuchu aendelee kumpenda bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anapata kupitia Zuchu, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania isivyo kawaida. Sasa kulikuwa na maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii ambayo aliyaleta mwanadada Mange Kimambi wiki kadhaa zilizopita kabla ya akaunti yake ya Instagram bana kufungiwa yenye wafuasi zaidi ya milioni 7 huko Instagram. Alizungumza na kusema kwamba Zuchu bana ni ngumu sana kuachana na Diamond. Hata Diamond, I mean Zuchu hata amkute Diamond na mama yake mzazi ni ngumu sana kumwacha Diamond kwa sababu Zuchu amekuwa kutengeneza mazingira ya kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda. Kwa hiyo Diamond amekuwa kama vile ndondocha hivi kwa mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku pia imeibua sintofahamu kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Zuchu ndo anamloga Diamond na swala zima la mahusiano. Sasa iweje Diamond amloge tena Zuchu? Kuna nini hapa ambacho kinaendelea baina ya Diamond na bwana mkubwa Mwijaku? Lakini baada ya Mwijaku kuzungumza kauli kama hii bana, ameshapata jibu lake kutoka kwa ndugu yetu Baba Levo ambaye nitakusogezea hapo Pesa Dongo Media kwenye hii update baada ya haya ambayo yanaendelea muda hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya, mashabiki walianza kumrushia maneno bwana mkubwa Mwijaku kuonekana kwamba kama vile amekuwa sasa hivi amekosa soko, kwa maana kwamba kila tajiri ambaye anamfuata kumuomba waendelee kutengenezea mazingira ya uchawa, hao mabosi wamekuwa wakimkataa bwana mkubwa. Hapa namzungumzia Mwijaku. Ikumbuke kwamba siku ya jana bwana Doto Magari aliposti ka caption ambako kalikuwa kamezua utata mkubwa sana na ka video ambako kalikuwa kana trend sana baada ya kumwambia Mwijaku ya kwamba amekuwa akilazimisha sasa mabosi waendelee kumpatia pesa, ambapo mabosi wameanza kushtuka hivi sasa kwa maana kwamba amekuwa pesa akizipata amekuwa akiwa mbunifu, kwa maana kwamba amejenga gorofa lenye zaidi ya bilioni 1.3 na kujitangaza kwa mtandao wa kijamii. Sasa hakuna tajiri ambaye anaweza akakubali kuona kwamba pesa zake anatoa kumpa huyo mtu, alafu huyo mtu amekuwa ni mtu ambaye akijitamba kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba yeye mwenye pesa kumzidi huyo tajiri. Kwa hiyo ni ngumu sana tajiri kuwa karibu tena na bwana mkubwa Mwijaku, na ndio maana hata bwana mkubwa Fred Vunjabei bwana ameachana mazima na bwana mkubwa Mwijaku baada ya siku ya juzi kuenea kwa video clip ikionekana kwamba bwana mkubwa Mwijaku akimsujudia bwana mkubwa Vunjabei na kumsafisha viatu vya miguu yake, imeonekana kama vile unafiki hivi. Kwa hiyo baada ya bwana mkubwa huyu kuonekana kwamba mabosi wamekuwa akimkataa, sasa amekuwa akidandia dandia sana watu hivi sasa mpaka kufikia hatua ya kumdandia Diamond kusema kwamba amekuwa akimloga mwanadada Zuchu ili aendelee kujipatia umaarufu, ili aendelee kupata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii bwana. Kauli ambayo inaendelea kuzua hisia kubwa sana, kumeka mijadala mingi sana kwenda hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kuna moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bwana, amemchana makavu bwana mkubwa Mwijaku juu ya haya ambayo anaendelea na kusema kwamba umekosa soko hivi sasa, mabosi wote wamekuwa wakikukataa, sasa ni bora uhamie kwenye kamari, na umekuwa ukizungumza kusema kwamba sijui utaenda kufanya kazi kwenye media ya Alikiba, na nani ambaye atakayekupokea wakati tayari huyo huyo Alikiba umekuwa ukimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Hii media sio ya kwake. Amekuwa akijitengenezea umaarufu katika swala zima la kusema kwamba hii media ni ya kwake, wakati kuna mabosi ambao wanaisimamia hii Crown Media. Kwa hiyo na yeye pia amestuka na kukuona kwamba wewe ni snitch, tayari ameshakupiga kibuti. Kwa hiyo mabosi wote hivi sasa wamekukataa baada ya kujitamba kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba una pesa kuwazidi hao mabosi. Sasa umeanza kumfuatilia bosi wangu na kwa hili sitaweza kukuacha salama. Diamond hawezi kumloga Zuchu kwa maana kwamba wao wamekuwa wakipendana tokea muda mrefu sana na hakuna ushirikina hapa. Naomba uniachie mama na babangu, kwa maana kwamba Diamond na mwanadada Zuchu. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Baba Levo alishakuzungumza kusema kwamba tokea mwaka 1999 babake na mamake wafariki, Diamond amekuwa babake mlezi na mwanadada Zuchu amekuwa mamake mlezi, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Zuchu na Diamond hataweza kumwacha salama. Ndio maana amemjibu bwana mkubwa Mwijaku kumwambia kwamba mabosi wamemkimbia hivi sasa, amekuwa akidandia dandia tu watu na kusema kwamba atakuja kuliuza tairi gorofa, kwa maana kwamba hatakuwa na hela ya kuendesha maisha yake hapo nyumbani. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba bwana mkubwa Mwijaku amemjibu, amini bwana mkubwa Baba Levo amemjibu bwana mkubwa Mwijaku juu haya ambayo yanaendelea kutokana na kauli yake ambayo amemwambia Diamond ya kwamba ametumia nguvu za kishirikina kumloga mwanadada Zuchu ili aendelee kujipatia kipato, kwa maana kwamba bila Zuchu Wasafi si kitu. Na Baba Levo amemjibu bwana mkubwa Mwijaku kumwambia kwamba Wasafi inaweza kaendeshwa bila mtu yoyote, hata Diamond mwenyewe akiondoka Wasafi itaendeshwa tu, kwa sababu Wasafi ni brand. Kwa hiyo Wasafi haimtegemei mtu bwana, kwa hiyo Wasafi itajiendesha yenyewe siku zote. Kwa hiyo aache mdomo wake ambao anazungumza kwa jamii, badala yake aendelee kutafuta pesa kwa nguvu zake hivi sasa, kwa maana kwamba mabosi wote tayari wameshampiga kibuti bwana mkubwa huyu. Ni kauli ambayo inaendelea kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unasema kwamba kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku akamwambia Diamond amekuwa akimloga mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda kwa sababu anafahamu ya kwamba bila Zuchu Wasafi haiwezi kwenda. Hivi sasa Wasafi amekuwa upepo wao umekata, wanategemea upepo kutoka kwa Zuchu. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku ni kweli, sasa hivi Wasafi upepo wao umepungua, wanamtegemea mwanadada Zuchu ili waendelee kujipatia umaarufu na kipato. Drop ya comment kama unaamini ya kwamba Zuchu hivi sasa ndo muhimili wa Wasafi. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo lingine kazi kuna trend ya Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana baada ya habari zetu zote ambazo ziko na trend ya Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more up.